Tunaendelea na kipengele chetu cha alligation alternate kwenye mfano wa nne au ni swali la nne. Kabla tujaanza kufanya swali na kuomba usubscribe channel hii, lakini vile vile mwisho wa video hii unaweza ukashare, ukalike, ukacomment, vile vile na kuomba ushare kwa yule mtu ambao unafikiri kwamba na yeye anaweza akajifunza kitu chochote kupitia hii video. Tuende kwenye swali moja kwa moja. Swali la nne linasema kwamba how many grams of white petrolatum should be mixed with 1,000 gram of 12.5% zinc oxide ointment to prepare a 10% ointment. Kwamba kama nilivyosema kwamba kabla hujaanza kufanya swali lazima swali ulielewe. Kwa hiyo swali hili linasema kwamba hivi ni gramu ngapi za white petrolatum, sawa, zili should be mixed, zitachanganywa na gramu 1,000 na za zinc oxide ointment yenye asilimia 12 ili ije itengeneze ointment yenye asilimia 10. Sawa. Swali kama hili ni swali jepesi sana, wala haina haja ya kupaniki wala kuhangaika. Cha kwanza angalia data ulizopewa. Data ya kwanza tunasema tuna strength ya zinc oxide ointment ambayo ni 12.5%, lakini tuna weight ya zinc oxide ointment ambayo ni 1,000 gram, lakini vile vile tuna pasenti ya white petrolatum. Mtu mwingine anaweza kajiuliza pasenti hiyo iko wapi? Mbona unasema kwamba tuna pasenti ya white petrolatum wakati hapo hatuioni kwenye swali? Kumbuka kwenye video yangu ya kwanza kuhusu alligation nilisema kwamba kitu cha kukizingatia moja, ukikuta kwenye swali diluent au tunasema inactive ingredient ambayo imetumika kuchanganyiwa kwenye hiyo solution haujapewa percent yake, tafsiri yake hiyo inactive au hiyo diluent inakuwa ni sawasawa na asilimia 0. Kwa hiyo ndio maana hapa utaona kwamba tuna strength ya white petrolatum ambayo ni sawasawa na 0%. Lakini vile vile swali nasema, je, ni kiasi gani cha hiyo white petrolatum kilitumika kuchanganywa ili kutengeneza end product yenye pasenti ya 10? Tuende kwenye kufanya swali sasa. Hii njia kama tulivyozoea sio njia ngumu. Kwa hiyo tuna zinc oxide ointment ya kwanza ambayo chini yake tunaweka diluent yake ambayo ilikuwa ni white petrolatum. Sasa ili tuweze kupata cha kwanza tunasema kwamba ni lazima tupate number of parts za hivyo vitu ambavyo vimetumika kuchanganya ili kutengeneza final preparation. Kwa hiyo ili tuweze kupata number of parts ya zinc oxide ointment yenye asilimia 12.5, tutachukua 10 ambayo ni desired strength, tutatoa na sifuri, tutapata 10 parts. Hizi ndio zitakuwa part za zinc oxide ointment yenye asilimia 12.5. Lakini tukitaka kupata number of part za white petrolatum yenye asilimia 0, tutachukua 12.5%, tutaitoa na pasenti 10 ya desired strength, tutapata 2.5. Hizi zitakuwa ni part za white petrolatum. Kwa hiyo kama kawaida lazima tu express part zetu in form of ratio. Kwa hiyo ni 10 ratio 2.5 ambapo tukirahisisha tunapata ni 1 ni 4 ratio 1. Sasa hiyo nne inakuwa ni part of 12.5% zinc oxide ointment. Maanake hiyo 4 parts inakuwa ni part ya zinc oxide ointment yenye asilimia 12.5, lakini moja yenyewe itakuwa ni part ya white petrolatum yenye asilimia 0. Sasa ili tuweze kupata gram ni gramu ngapi ilitumika ya white petrolatum kwenye kuchanganya kutengeneza hii preparation, tutasema kwamba kama gramu 4 za zinc oxide ointment zilikuwa ni gramu kama sehemu ya zinc oxide ointment iliyochukuliwa, yani pati nne za zinc oxide ointment zenye asilimia 12.5 zilivyochukuliwa zilikuwa ni sawasawa na gramu 1,000. Je, pati moja ya white petrolatum yenye pasenti 0 itakuwa ni sawasawa na gramu ngapi? Umeona kwenye hiyo preparation. Kwa hiyo utakuja kupata petrolatum ilikuwa ni sawasawa na gramu 250 gramu. Kwa hiyo kumbe sasa Gramu ambayo ilitumiwa gramu ya white petrolatum iliyotumiwa kuchanganywa na zinc oxide ointment yenye gramu 1000 ilikuwa ni gramu 250 gramu. Kwa mpaka hapo unakuwa umepata jibu lako kirahisi kabisa. Kwa hiyo ukisoma hili swali utagundua mtego ulikuwa tu kwenye white petrolatum ina pasenti ya ngapi. Ukishajua white petrolatum ni pasenti ya ngapi, huku kwingine kufanya wala sio kazi. Kwa hiyo mpaka hapo mfano wetu wa nne utakuwa umeishia hapo. Kwa hiyo tukutane kwenye video tuongelee swali la tano. Kwa hiyo nakukumbusha tena na kuomba subscribe channel hii, vivie like, comment na share kwa watu ambao nafikiri wanastahili nao kujikumbushia vitu hivi. Asante.